Nikawa najiuliza vitu kichwani kwamba yaani kuna wakati unaona kama vile vitu vinagoma hivi, unasema mbona mambo hayaendi, natamani kuanza kitu kipya, lakini mbona kama vile siwezi kuanza kitu kipya. Basi nikaja kukumbuka msemo mmoja, ni kuna kitabu fulani nilikisoma kinasema ukitaka kuanza jambo jipya hakikisha umeacha kufanya yale ya zamani. Nikajipa majibu mimi mwenyewe nikasema okay, kama kuna wakati unaweza ukawa hufanyi mambo mapya kwa sababu umeshikilia yale ya zamani, yani yale ya zamani yametawala kichwa chako. Maanake yani wewe hutaki kufanya mabadiliko yote kwenye mindset yako, umekariri maisha. Yani wewe unaona kwamba nikiamka asubuhi nitafanya hiki, nitafanya kile, nitafanya kile. Yani akili yako haikupi kujiongeza kwa kitu kingine kipya. Kumbe mambo yanawezekana. Na hiyo unajua ni kwa sababu gani? Nimegundua, unaona kama mimi nimepata kumbukumbu baada ya kukumbuka kitu ambacho nilishawahi kukisoma kwenye kitabu. Maana kama ningekuwa sijasoma kile kitabu, ina maana hata mimi nisingejua. Kwa kitendo cha kusoma kile kitabu kikanikumbusha kwamba kumbe mtu ukitaka kufanya mambo mapya, haya ya zamani ambao unaona yanakuangusha, unatakiwa uyaache. Uanze kufikiria tena kufanya kitu kingine kipya kwa mlengo wa tofauti. Sio maana yake kwamba uache kama kinakupa faida, yani uache kama kinakusumbua. Unaona akili haifanyi kazi, akili imestuck, akili imefika mwisho. Ni kwa sababu wengi hatupendi maarifa, yani hatujifunzi, hatutamani kusoma, hatutamani kujifunza kwa watu wengine. Tunaona ni gharama kujifunza. Tunasahau kwamba mafanikio yote yanagharamiwa. Yaani mafanikio yote unayoyataka wewe yana gharama zake. Yaani hakuna kitu kinachopatikana kirahisi kirahisi. Watu tunaishia tu kutamani, natamani kuwa kama fulani, natamani kufanya kama anavyofanya fulani. Lakini behind the scene huko ukitaka kujua huyo mtu amepitia wapi, amelipa gharama nyingi sana. Amelipa gharama ya muda, amelipa gharama ya kujifunza, amenunua vitabu, ametafuta watu wa kuwafundisha. Na kuna watu wengine kukutana naye tu ni lazima utoe pesa. Ametoa pesa, amekutana na watu, ameweza kufanya maendeleo. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi na umeng'ang'ana na mambo yako yale yale ya zamani na akili yako imefika mwisho, ni lazima ukae chini utafakari, kwani ninakwama wapi? Kuna namna tu utatakiwa ujiongeze, ufikiri kwa upya ili uweze kufanya vitu kwa uzuri zaidi. Mambo yanawezekana. Mambo yanawezekana, lakini yanataka bidii, maarifa, kujitoa, kujituma, kujiongeza. Yani usikubali kuwa mtu yule yule kila siku. Yani kwenye maisha yako pambana kuwa mtu tofauti kila siku, kiwa vile vile, maanake hata huu mwaka umeingia mambo yatakuwa ni yale yale, yani hakuna kitu ambacho kitabadilika kwako. Na ujisemee pia vitu vizuri. Kuna meta yangu juzi alikuwa ananifundisha namna nzuri ya kujisemea vitu vizuri. Na nilimshukuru sana mpaka akasema yani hata zile klipu ambazo tunazituma zile za kutuonyesha kwamba tulifeli sana maisha, zile plani kwamba niliplani kununua kaa, imebadilishwa ikawekwa carpet, kwako isiwe sehemu ya mdomo wako. Kwa kweli nilijifunza kitu kikubwa sana. Yaani usishabikie vitu ambavyo vinaongezeka anguko kwenye maisha yako au ya mtu mwingine. Shabikia vitu ambavyo vinakufanya wewe uongezeke, vinakufanya wewe ukue, vinakufanya ufikirie kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo sio tu unakuwa mshabiki tu wa kushabikia, yaani jamani, ili haliwezekani, haliwezekani kwa aliyeshindwa, lakini linawezekana kwako wewe ambaye umeamua kulifuatilia na umeamua kupambana nalo. Kwa hiyo nimekumbuka tu nikasema jamani, ngoja nikumbushe hichi kitu asubuhi. Mara nyingi huwa pikipiki kichwani kwangu sitamani kipite hivi hivi. Kwa hiyo ukitaka kufanya vitu vipya, hakikisha yale ya zamani ambayo yanakukwamisha unayaacha, then you start kitu kingine bila kujali kwamba nitaweza au sitaweza. Yaani kile kitu cha kusema nitaweza kweli, nitaweza kweli, umeangusha watu wengi sana. Nitaweza kweli nao ni ugonjwa ambao umetufanya tuwe hivi hivi tulivyo. Kila kitu kinapatikana kwa kuthubutu.